Ni majuma machache tu baada ya mgomo wa walimu kuzikwa katika kaburi la sahau, lakini licha ya kuwa jeraha hili linadhaniwa kupona, miungano ya walimu KNUT na KUPPET bado imesalia na makovu. Siku ya Ijumaa, waziri wa leba Kambi Kazungu alichapisha notisi katika gazeti la serikali iliyotaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa muda wa siku 30 kupunguza asilimia 1.5 ya mshahara wa mwalimu ambaye si mwanachama wa KUPPET ilhali amefaidi mkataba wa muungano huo na serikali. Kulingana na KUPPET, si walimu wote wataathirika iwapo TSC itashikilia hatua hiyo.
1.5 inalenga walimu wa shule za upili ambao hawako kwa chama yoyote ya trade union.
KUPPET imedai kuwa KNUT ina haki ya kupunguza mishahara ya walimu takriban 20,000 wa shule za msingi ambao hawako katika muungano wowote.
Tumepeleka orodha ya 19,000 teachers, 19,250 wale wako katika mashule ya upili ambao watakuwa charged.
Akizungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu, mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion amekosoa hatua hiyo.
Sisi kama chama cha walimu cha kitaifa hatutakubali mwalimu yeyote, hata kama si mwanachama wa chama chochote, kutozwa agency fee yeyote. Na zaidi ya hayo, sisi tunawakilisha walimu wote katika sehemu zote, sababu hata ile nyongeza walimu walipata ni pesa duni sana, na chama chochote kilicho na msimamo na heshima hakiwezi kufikiria kwenda kotini kutoza agency fee.
KNUT iliyoanzishwa mwaka wa 1958 ina wanachama zaidi ya 200,000 na KUPPET inao karibu 52,000.
Kama hizo vipengele zote kama kusudi la allowances ambazo walimu wanaweza kupata zitakuwa zimeshughulikiwa kwa walimu wote wale ambao ni unionizable, isipokuwa kama ni KNUT, isipokuwa kama ni KUPPET, ni la muhimu sana kwa sababu itakuwa imefaidi walimu wote.
Hadi wa sasa, kulingana na kila muungano, ni kwamba huo ndio uliowasaidia walimu kupata marupurupu yao. Hata hivyo, hapo kesho waziri wa leba Kazungu Kambi anatarajiwa kukutana na viongozi wa muungano wa KNUT ambao una wanachama takriban 200,000 ili kujaribu kuziba ufa kabla ya kujenga ukuta katika sekta ya elimu. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.